دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-adwamani al-mutalaziman ala sayyidina wa habibina muallimina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika mlango wa madua tuna dua nambari ya tatu. Dua ya tatu, dua anapopatwa mja na machungu ya moyo na huzuni. Amesema bwana mkubwa Bwana Abdillahi radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema haimpati yeyote yule chembe ya masikitiko na wala huzuni, akisema Allahumma inni abduka wa binu abdik wa binu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adilun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak au allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Amesema maana yake, ewe Mola mtukufu, mimi ni mja wako, mtoto wa mja wako wa kiume na mtoto wa mja wako wa kike. Utosi wangu uko mikononi mwako, niliyoyafanya yako katika hukumu yako, uadilifu ni katika kuhukumu kwako, na kuomba kwa jina lako ulilojiita mwenyewe au uliloliteremsha katika kitabu chako au ulilomfundisha yeyote yule katika viumbe vyako au ulilolihifadhi katika ilmu iliyofichika iliyoko kwako, na kuomba ujalie uifanye Qur'ani sababu ya kuuchipuza moyo wangu na nuru ya kifua changu na sababu ya kuondoa huzuni yangu na kuondoa majonzi yangu. Halafu Bwana Mtume akaendelea kusema, illa adhhaba Allahu hammahu wa huznah wa abdalahu makanahu faraja. Qala faqila ya Rasul Allahi ala nata'allamuha? Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. Mtume anasema isipokuwa Mola mtukufu atamuondolea masikitiko na huzuni yake na atambadilishia badala yake faraja, yani yule atakayesema dua hili tulilolisoma. Akasema msemaji, ewe mjumbe wa Allah, je, tujifundishe dua hii? Akasema Bwana Mtume, ndiyo, inahitaji kila atakayesikia ajifundishe dua hili. Na ikiwa anayeomba ni mwanamke, basi atasema hivi: Allahumma inni amatuk wabnatu abdik wabnatu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adilun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi 'indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Ndugu yangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhuma amesema, mara nyingi nilikuwa namsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba kwa kutumia maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal walbukhli wa dala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Maana yake, ewe Mola wangu, mimi najilinda kwako kutokana na kupata machungu ya nafsi na huzuni na kutokuwa na uwezo na uvivu na ubakhili na uzito wa deni na kushindwa na watu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatwa na huzuni akiomba kwa kusema la ilaha illa Allahu alhalimu alhakim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi alazim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wal ard wa rabbul arshi alkarim. Maana yake hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mpole mwenye hekima. Hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mwenye kiti kikuu cha enzi. Hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mola wa mbingu na ardhi na Mola wa arshi karim. Kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu anasema alinilakinia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yafuatayo, Na akaniamrisha ikiwa itanipata huzuni katika moyo wangu au shida, niyaseme maneno haya: la ilaha illa Allahu alkarimu alhalim subhanahu wa tabaraka Allahu rabbul arshi alazim walhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake hapana Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mkarimu, mpole, ametakasika, ametukuka Allahu subhanahu wa ta'ala, mwenye kiti kikuu cha enzi, na sifa njema na shukurani zote ni zake Mola mlezi wa viumbe vyote. Pia amesema Bibi Asma binti Umais radhiyallahu anha, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kufundishe maneno uyaseme wakati wa huzuni au katika masikitiko. Sema Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Maana yake Mwenyezi Mungu, yani Allahu Allah, Mola wangu, simshirikishi na chochote. Kasema Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya aya ya 87 mpaka 88. Allah anasema, na Dhannuni alipoondoka hali ameghadhibika na akadhani ya kwamba hatutakuwa na uwezo juu yake, basi aliita katika giza, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Alisema hapana mola isipokuwa wewe, subhanak, yani uliyetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu. Basi tukamwitikia na tukamwokoa kutokana na dhiki, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Ndugu zangu katika imani, katika haya tuliyoyasikia tuyafanyie kazi. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.